Mikoyan Gurevich MiG-25 ni ndege ya mwisho iliyoundwa na Mikhail Gurevich kabla ya kustafu shughuli za uundaji wa ndege. MiG-25 ni ndege iliyoundwa na muunganiko wa vyuma viwili. Ndege hiyo ilikuwa na uwezo wa kukwepa makombora huku ikiwa na sifa ya kukimbia mara tatu zaidi ya mwendokasi wa sauti. Ndege hii ilianzishwa kati ya mwaka wa 1964 mpaka 1984. Tarehe 6 mwezi Machi mwaka wa 1964 kwa mara ya kwanza ilianza kufanyiwa mazoezi. Ilipofika mwaka wa 1970 ilianza rasmi kutumika kama ndege ya mashambulizi ya kivita. Mwezi Novemba mwaka wa 1971 Israeli ilikumbana na moja ya ndege hizo ikirusha makombora kutoka umbali wa futi takriban 30,000 angani. Ilikuwa ndege yenye kasi kubwa na tayari ilikuwa imeondoka eneo hatari kabla ya makombora ya Israeli kupaa angani. Jeshi la Marekani lilibaini kuwa ndege hiyo ilikuwa ni ile iliyoonekana kupitia picha za satellite zake za kijasusi. Ghafla waliamini kuwepo ndege ambayo ilikuwa na uwezo kushinda ndege yoyote katika jeshi la Marekani. Uzalishaji na mwendelezo wa MiG-25 ulikamilika mwaka wa 1984 baada ya muungano wa Soviet kutimiza idadi ya ndege vita takriban 1184. Ijapokuwa uzalishaji wake ulisitishwa mwaka wa 1984, lakini haimaanishi kuwa ndege vita aina hii ya MiG haziundwi tena. Mwaka wa 2007 MiG Aircraft Corporation ilifanikiwa kuundwa MiG-35, ndege ambayo ni kizazi cha nne cha MiG Generation.